Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Hakimu wetu wa wilaya, mwendesha mashtaka, tambue pia uwepo wa kamati ya usalama, viongozi wa dini. Mheshimiwa diwani, nimekuona pia na umetusalimia. Watumishi wa mahakama na watumishi wengine kutoka serikali kuu na idara mbalimbali pamoja na taasisi za umma pamoja na binafsi, wanafunzi wa Nyampulukano na wale wa shule ya msingi Kidete, nimewaona na burudani zenu zimetuburudisha hakika, na wananchi wote. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Hakimu pamoja na wageni wote ambao tumekusanyika hapa, na mimi kipekee sana nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama na mpaka tukaweza leo hii kukutana hapa na kuweza kushuhudia kwa pamoja maadhimisho haya ya kilele cha wiki ya sheria katika wilaya yetu ya Sengerema, ambapo kama ambavyo tunafahamu na tulivyoambiwa leo maadhimisho haya yanafanyika pia nchi nzima, kwa maana katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu pia wanaazimisha siku hii. Tunawashukuruni sana kwa kuwakilisha na kwa kuona kwamba ipo haja na sisi tuweze kuhudhuria. Lakini vile vile niwapongeze sana wenzetu wa mahakama kwa kutenga muda wa kutoa elimu kwa wiki hii nzima. Natambua siku ile ya wakati tunafungua au tunasema ndo tunaanza maadhimisho yetu ile tarehe 25 mwezi wa kwanza, pamoja na mambo mengine tuliongea tukasema kwamba tunaambiwaga kila siku kutokujua sheria sio kinga, lakini muhimili wetu wa mahakama ukaona kwamba ipo haja ya kutenga wiki nzima kuelimisha wananchi ili waweze kuelewa. Na hapo hapo niseme tu mwitikio ni kweli na mimi nimeona umekuwa ni mdogo kama pale ulivyosemwa. Nafikiri wakati mwingine Mheshimiwa Hakimu, ipo haja ya kukaa na kuona ni jinsi gani tuweze kuwafikia wadau mbalimbali. Tunaweza tukafanya tukawafikia wadau mbalimbali. Nakumbuka mwaka jana, mwaka juzi mliwa involve watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na mwitikio haukuwa mbaya sana. Kwa hiyo hata safari hii mnawaalika pia viongozi wa dini, nimewaona hapo. Serikali tukitaka kufikisha mambo yetu kwa karibu yafikiwe kwa jamii, tunawatumia pia viongozi wa dini kupeleka matangazo yetu. Waislamu wanakutana kila Ijumaa na siku hizi wale wanaosali swala tano mara nyingi wako msikitini. Kwa hiyo ukiwapa viongozi wa dini kwa mfano mashehe, wenyewe wanajua jinsi ya kuwatangazia waumini wao. Lakini wakati huo huo ukienda kanisani wanakutana Jumapili, lakini na wengine wanakutana mara kwa mara. Wewe ukiwapa wanajua jinsi gani ya kuwafikishia waumini. Ndio maana tunasema japokuwa nchi yetu hii inaongozwa na mihimili mitatu, kwamba tuna mahakama, tuna bunge, tuna serikali, lakini mwisho wa siku tunayemhudumia ni mwananchi yule yule. Na wakati huo huo pia, pamoja na kwamba tuna taasisi zetu za dini, na wenyewe pia wanaotuhudumia ndio sisi sisi. Kwa hiyo tukishirikiana wote kwa pamoja, ni imani yangu hii changamoto ya mwitikio mdogo tutaiondoa. Na ndio maana siku zote nimekuwa nikisema changamoto ni fursa. Ukishaona kuna changamoto fulani, basi iwekee mkakati wa jinsi gani ya kuweza kuitatua. Usipogundua usipojua kama una changamoto, then huwezi ukaweka mkakati wa kuweza kuitatua. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Hakimu, ni kuhakikishia mwakani tukumbushane tu mapema, tuanze mapema ili tuwe tunajua kabisa tunafanyaje, ili ile elimu ambayo tunaikusudia basi iweze kufika kwa wakati wote. Siku hii ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu kwa sababu tumesema wenzetu wameamua kutenga siku hii au wiki hii kwa ajili ya kutuelimisha kuhusu sheria. Na siku zote tumekuwa tukiambiwa elimu haina mwisho. Unaweza ukajiona unajua sana, lakini mwisho wa siku bado tunaendelea kusoma. Hata hakimu mwenyewe pamoja na kutuelimisha, naamini bado kuna vitu vingine kwenye sheria na nyinyi mnahitaji bado kuendelea kujifunza. Kwa Kwa hiyo usiseme mimi nilikuwepo mwaka jana, mwaka huu sitakuwepo. Ndio maana umeona hata kauli mbiu zinaenda zinabadilika. Mwaka huu tunagusa taasisi hii, mwaka huu tunagusa taasisi hii, huku wakilenga na malengo makubwa ya nchi yetu, kwa sababu wote tunajua tulizindua mpango mzima wa dira yetu ya taifa kwa mwaka 2050 na rasimu sasa inatoka, na ambapo mliona kabisa wadau mbalimbali walikusanyika kwa ajili ya kutoa maoni, na ndio maana unaona hata wiki ya sheria na yenyewe pia imelinki na tukio hilo la dira ya taifa, kwa sababu ndio tuseme kwamba ndio sasa hivi ndio hoja yenyewe iliyopo, kwa sababu tunaandaa dira yetu ya maendeleo ambayo itatupa dira kwa miaka 25 mingine ijayo. Tumeshamaliza 2025 na hii inayokuja sasa nyingine ni ya miaka 25 ijayo. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunajenga utawala bora ambao pia unazingatia sheria, pamoja na mambo mengine mengi yaliyopo kwenye dira, kuhakikisha kwamba tunafikia uchumi gani, kuweka biashara, kufanya mazingira ambayo yatatuwezesha kushindana kimataifa, kibiashara katika lengo zima la kiuchumi, kukuza uchumi wetu. Lakini ukienda ukiangalia vitu vyote hivyo, mwisho wa siku tunataka kujenga pia utawala bora ambao utakuwa unazingatia sheria. Bila kuzingatia sheria, bila kuwa na misingi ambayo inatuongoza katika nchi yetu, ndio ile unakuta unasikia kwamba kwenye nchi wote mnakuwa kama makambale hivi, kwa sababu anasemaga makambale yenyewe waga hayana tofauti. Ukiingia kwenye nyumba ambayo haina discipline, unakuta mtoto, baba, yaani ukifika uwezi ukajua baba yuko wapi, mama yuko wapi, kwa sababu wote wanajidai ni makambale, wana masharubu. Sasa sisi kwa nchi yetu tumejipambanua kwamba tuna nchi ambayo inaongozwa kwa kuzingatia misingi yote ya utawala bora pamoja na kuzingatia sheria ambazo tumeziunda sisi wenyewe kupitia wawakilishi wetu ili ziweze kutuongoza na tusiweze kwenda tu kila mmoja anavyotaka kwenda. Kwa mimi nawapongezeni sana. Ni imani yangu kupitia elimu ambayo mmeitoa, japo mmepata watu wachache, mwitikio haukuwa mkubwa, lakini kuna kitu mtakuwa mmekijenga mioyoni mwa watu ambao wamefika. Na mimi pia mtakuwa mmenipunguzia kazi kwa kiasi fulani, kwa sababu watu watakuwa wameelewa hii mimili inafanyaje kazi. Japo hii mimili inafanyaje kazi. Kwa hiyo nawaambia, na mara zote huwa nawaambia, hakimu huku akisha hukumu tu, rufaa wanaleta kwa mkuu wa wilaya. Ukimwambia mimi sihusiki, yani anakushangaa na anakuona unajidogosha, yani kwamba hujui majukumu yako vizuri. Wewe unamwakilisha rais, wewe ni tena mwingine anakuambia wewe ndio rais wa wilaya hii. Wewe ndio rais wa wilaya hii. Inawezekanaje ili likushinde? Ili ni dogo tu, hakimu amenifanyia 1 2 3, hakunipa nafasi. Unamwambia sawa, pamoja na hayo mengine, nenda kakate rufaa. Hata jana Mheshimiwa Hakimu, kuna mtu yuko ananisubiri hapo ofisini. Malalamiko yake ni kwamba eti alipofika mahakamani anaposema yule tuliyomteua msimamizi wa mirathi, yeye alikuwa anakubali tu kila kitu, alikuwa anaogopa mahakamani, alikuwa anaogopa wakikaa. Kwa kila alichoambiwa yeye alikuwa anakubali, anasaini tu, anasaini tu, anasaini. Kwa hiyo tumeonewa. Nikamwambia haya, ngoja tuje tukuelekeze utaratibu, lakini nafikiri mwisho wa siku nimemwambia tarafa aanze naye, lakini mwisho wa siku nafikiri na mwenyewe atakuwa tu ni mteja wako, kwa sababu wameshapita mahakama ya mwanzo mpaka mahakama kuu, lakini kaja kukata rufaa kwa mkuu wa wilaya baada ya kuwa amemaliza hizo process zote. Kwa hiyo ndio maana tunasema elimu haina mwisho, tuendelee kuwafundisha watu wetu, mwisho wa siku wataelewa nini kinachotakiwa kufanikiwa. Mimi nawashukuruni sana. Mimi pamoja na wenzangu tunawashukuru sana. Tunawashukuru kwa sababu pamoja na maadhimisho haya ambayo mmeyafanya wiki nzima, tumeona kwenye risala iliyosemwa kwamba mlijishirikisha pia katika shughuli za kijamii. Kuwa mahakamani maana yake hakuwatengi kufanya kazi za kijamii. Na nyinyi mmesema katika wiki hii pia mmeshirikiana kufanya usafi, lakini mlikuwa na matukio mbalimbali. Tunawashukuruni sana kwa sababu hiyo ndio inaonyesha ule Utanzania wetu, kwa sababu tunaunganishwa sisi na Utanzania wetu na tuna spirit ya kushirikiana, tuna spirit ya kufanya kazi pamoja. Na ndio maana tunasema pamoja na kwamba tuna mihimili mitatu, lakini Mwenyezi Mungu ametubariki na tunazidi kumwomba atubariki mihimili yetu iendelee kuzungumza. Bila kuzungumza itakuwa Hakuna kitu cha maana tunachokifanya. Tutakuwa hatuwatendei haki hao wananchi ambao sisi wote tunashirikiana katika kuwapatia huduma. Niwapongezeni kwa bonanza mlilofanya na elimu hiyo nimeshasema, lakini na kwa mambo yote mpaka leo hii tunavyofikia tamati. Tunawapongeza pia na vyombo vingine vya dola ambavyo vimewapa ushirikiano wa kutosha katika kuhakikisha malengo ambayo mmeyaweka basi anawafikia walengwa kama ambavyo imekusudiwa. Tunapongeza ushirikiano pia kutoka kwa taasisi mbalimbali mnazofanya nazo kazi, na mimi nizidi kukuhakikishia tu Mheshimiwa Hakimu kwamba sisi kama serikali tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo siwezi nikakuahidi kwamba eti tutaendelea kukupa ushirikiano, kwa sababu hilo sio ombi, ni lazima tuendelee kushirikiana. Kwa hiyo sisi tutaendelea kama tunavyotakiwa. Pamoja na kuwa mkuu wa wilaya, moja ya majukumu ya mkuu wa wilaya pia ni mwenyekiti wa kamati ya maadili wa mahakama hizi za mwanzo. Kwa hiyo wananchi pale mnapoona kwamba mnatendewa au hamjaridhika na hukumu zinazotolewa, unavyoona mwenendo mzima wa mahakama ulivyoenda huko hujaridhika nayo, unaweza ukaleta taratibu. Sasa watu inakuwa ni shida, ukimwambia kwamba natakiwa kusikiliza yale ambayo yameletwa kwa maandishi, anakataa, anasema mimi hapana. Lakini nashukuru pia kwa sababu wajumbe wa hiyo kamati pia ni pamoja na Mheshimiwa Hakimu wa wilaya. Tunapoyapokea whether yawe kwa maandishi yakiwa kwa mdomo, mwisho wa siku huwa tunayafanyia kazi na tumekubaliana sisi tunachokitaka tuhakikishe kila mmoja anapata haki yake. Lakini mwisho wa siku, ingawa jukumu la kutoa haki ni la mahakama, lakini mwisho wa siku tunataka kila mmoja ahakikishe anaridhika na mwenendo mzima wa mashauri jinsi yanavyoenda. Na hapa hapa nitoe rai kwa wananchi na wote tuliokusanyika. Usikatishwe tamaa na pale unapoenda unakutana na hakimu au mtumishi yoyote wa serikali ambaye sio mwadilifu akakuomba rushwa. Ile dhana ya kusema kwamba samaki mmoja akioza wote wameoza, saa nyingine haiko applicable. Yaani hai apply katika kila sehemu. Kuna sehemu zake zinazo apply. Kwanza Mheshimiwa Hakimu, watoto wa mjini siku hizi wanakuambia samaki mmoja akioza wanamchukua, wanamtupa, wanaendelea na wengine, si ndio? Ile kutupa tenga zima hiyo haipo. Kwa hiyo haina maana kwamba umeenda mahakamani umetendewa ndivyo sivyo ukasema kwamba ni mahakimu wote, au ukaja kwenye ofisi yangu pale nikakufanyia ndivyo sivyo ukasema ni wakuu wa wilaya wote. Ndio maana tunasisitiza jukumu zima la malezi. Ndio maana mnaona Mheshimiwa Hakimu hapa wanawajenga vijana wetu ili baadaye na wenyewe watakapokuja kuwa kwenye taasisi basi na uadilifu pia wawepo, waweze kujua misingi inasemaje. Na ndio maana nikasema dira yetu pia inaangalia misingi ya utawala bora, kwa sababu katika utawala bora ndio utakuta hizo elementi zote. Kwa malezi ni component ya muhimu sana, kwa sababu bila kuwa na malezi ambayo ni thabiti ndio tunakutana na watu ajabu, kwa sababu sisi ambao leo hii ni viongozi wote tuliopo hapa tumetoka kwenye jamii hizo hizo, tumetoka kwa wazazi. Viongozi hawashushwi tu. Ni kweli hakuna mamlaka ambayo inakuwepo haiwekwi na Mungu, lakini mamlaka hiyo inatokea huko huko chini. Na ndio maana tuna viongozi wetu wa dini, tuna kila sehemu, tusaidiane katika malezi, kwa sababu bila ya malezi ndio tunajikuta tunakuwa na watu wa ajabu ajabu ambao hawaheshimu mtu, hawafanyi nini. Lakini ukiwa unajitambua kuanzia mtoto mdogo utamheshimu, kwa sababu wewe hutotaka kuto kuheshimiwa. Na anasema kwamba ukijiheshimu na wenyewe watafanya nini? Watakuheshimu. Kwa hiyo mimi nitoe rai hiyo, kwenda ukajikuta umefanyiwa ndivyo sivyo, isikuvunje moyo. Na ndio maana hata kwenye mahakama, ukienda mahakama ya mwanzo hujalizika na kile ambacho kimetolewa, unakata rufaa kwenda mahakama ya wilaya. Hujalizika, unazidi kupanda mbele mpaka mwisho wa siku haki yako utaipata. Wenyewe wanasema haki ya mtu huwa inacheleweshwa tu, lakini mwisho wa siku utaipata. Ukikata tamaa ndio ile mwisho wa siku unajikuta wewe mwenyewe umepoteza. Mheshimiwa Hakimu, nia yangu sio kuhutubia sana na wala nia yangu sio kuongea maneno mengi sana, kwa sababu ratiba yangu imebana kidogo. Hapa nilipo tuna kikao cha tuna vikao na DC wa Misungwi, umeona ndo nilikuwa naongea naye, naye yuko kwenye tukio kama hili, kwamba tunawasiliana, tukitoka hapo twende tuna kikao cha pamoja, kwa sababu mmekuwa mkiona pale kwenye feri zetu zinasumbuka sana, zinapata shida kwa ajili ya magugu maji. Magugu maji yamekuwa ni mengi sana Kwa hiyo yanaingia injini zile, yanavutwa, yanaingia kwenye injini. Yakiingia kwenye injini, injini inashindwa kufanya kazi wake mrefu. Kwa mfano MV Mwanza, feri zinatofautiana uwezo. MV Mwanza yenyewe akishaingia tu kidogo, nafuu Misungwi ina tolerate kidogo, lakini ile MV Mwanza yenyewe masaa 7 8 inabidi kuisimamisha na kuitoa. Sio kwamba ni mbovu, wanasimamisha, wanatoa magugu nusu saa, sali moja, alafu tunaendelea kutoa huduma. Sasa mtaona pale changamoto imekuwa shida kidogo. Feri yenye shida ni MV Sengerema ambayo tunabadilisha injini, itaikuwa injini mpya, lakini zile nyingine hazina shida. Changamoto tu ni magugu maji yamekuwa mengi. Kwa hiyo tunaenda kukaa na wenzetu wa mazingira, wataalamu kutoka NEMC, lakini kutoka bonde Ziwa Victoria, manager atakuwepo na wadau wengine, ili tuone tunaweza tukafanya nini kwa ajili ya kupunguza magugu kwenye ziwa ili feri ziweze kufanya kazi zake inavyotakiwa. Kwa hiyo niombe radhi, tuwapeni pole sana wananchi. Tunajua kwa hii wiki yote mmekuwa mkiteseka sana, hasa pale darajani pale kwenye feri zetu, na ndio maana inalazimika wakati mwingine Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuingilia kati kuomba Wachina wasimame kidogo ili waweze kuruhusu magari yapite. Na Mchina magari yakianza kupita tu anaondoka. Sasa wakati mwingine tunasema tumezuiliwa, lakini tunaojichelewesha ni sisi wenyewe, kwa sababu sasa hivi daraja lile liko 96%. Tunategemea kama walivyomwambia Mheshimiwa Waziri ndivyo itakavyokuwa, basi kuanzia mwezi wa 3 hivi magari angalau yaanze kupita. Mheshimiwa Waziri aliomba tufanye hivyo. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi tuzidi kutoa ushirikiano. Kilio chetu cha muda mrefu Dr. Samia Suluhu Hassan sasa amekitibu, kwa sababu daraja lile karibu linakwenda kukamilika na tutaanza kupita sasa juu ya daraja. Magugu itakuwa ni historia, tutakuwa tunayaona tu kwa chini kule, na vivuko vile vitahamia upande mwingine wa Kamanga, huduma itaendelea kutolewa kule. Kwa hiyo Sengerema yetu hii pamoja na mambo mengine pia inakwenda kufunguka. Mheshimiwa Hakimu, unaona serikali Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana. Tunamtaja Dr. Samia Suluhu Hassan manake ndio kinara wetu, ndio kiongozi wetu wa serikali hii ya awamu ya 6, kwamba ndio jemedali anayeshikilia usukani kuiongoza serikali hii. Kwa hiyo kupitia yeye, kupitia serikali anayoiongoza, tumeona kazi kubwa zinaendelea. Mheshimiwa Hakimu, hata wewe mwenyewe pale nyuma naona unajenga jengo lako linaenda spidi sana, si ndio? Ni fedha hizo. Dr. Samia alivyosema kazi iendelee, tumeona kazi inaendelea kwa vitendo, mambo yanakwenda. Mkiangalia hapa mnaona ile pale halmashauri yetu na sisi kwa mara ya kwanza watakuwa wanapita chini wanaenda juu gorofani na nini, halmashauri inajengewa pale, inajengewa jengo bora kwa ajili ya wananchi kupata huduma. Lakini ukiacha hayo masekondari niliwaambia siku ile tuna sekondari nyingi hapa tu mwaka huu mpaka kufikia mwezi wa tukifungua shule tutakuwa na sekondari mpya 15 ambazo zitakuwa zinapokea watoto wa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Kwa high school kwa Sengerema peke yake ziko 8, ukiweka na Buchosa zitakuwa 10 ambazo tunazipandisha hadhi shule zetu na kwenda kutoa elimu ya kidato cha 5 na cha 6. Sasa hiyo sio kazi ndogo, ni kazi kubwa inafanyika. Najua wengi wanatamani kusikia barabara ya Sengerema kwenda Buchosa, na yenyewe niwahakikishie kabla ya uchaguzi mtaona kuna mambo yanafanyika, kwa sababu mkandarasi aliyekuwa amepatikana mara ya kwanza alitulet down, na nyinyi wenyewe ndio wanasheria wenyewe mnajua jinsi kuvunja mkataba ambavyo usipokuwa makini inaweza ikalikosti taifa fedha nyingi. Kwa hiyo ile process na yenyewe imechukua muda mrefu, lakini kwa taarifa tulizozipata mwezi wa 12 ni kwamba tayari walikuwa wameshatangaza. Kwa hiyo serikali inaendelea kufanya kazi, tuendelee kuliombea taifa letu. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tuna uchaguzi mkuu kwa maana ya uchaguzi wa serikali kuu ambao unajumlisha uchaguzi wa Mheshimiwa Rais, lakini vile vile utaenda pamoja na wabunge pamoja na madiwani. Tuliotoka ulikuwa wa serikali za mitaa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu uchaguzi wetu ulikuwa wa amani. Basi tuzidi kuliombea taifa letu, hata uchaguzi unaokuja na wenyewe pia uwe uchaguzi wa amani. Viongozi wa dini tunawategemeeni, lakini na kila mmoja wetu hapa ni imani yangu atakuwa ni mdau wa amani kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata amani tuliyokuwa nayo. Amani tuliyokuwa nayo msifikiri tu inakuja hivi hivi. Juzi tu jana tulikuwa kwenye sherehe za CCM mkoa, na juzi tulikuwa kwenye dua pale ya kuliombea taifa letu Mwanza pale. Shehe wetu mkuu Hassan Kabeke wa mkoa wa Mwanza alisema pamoja na mambo mengine, alisema tusione hii amani ambayo tuko nayo tukafikiri tu inakuja hivi hivi, Kwa sababu wengine wanasema ni Mungu ametubariki, ni Mungu ametubariki. Kwani hayo mataifa mengine ambayo tunaona watu wanapigana wanafanya nini? Kwani hakuna Mungu? Kwamba Mungu ndo anayaruhusu pale. Kwa ndio maana tunasisitiza sana, pamoja na mambo mengine, utawala bora. Mungu yupo, lakini Mungu huwa anabariki kile ambacho nyinyi wenyewe mnakisimamia. Tusimwachie tu Mungu kwamba tunapigana eti tunasema Mungu atatuletea nini? Ataleta amani. Hapana. Na amani hii tulionayo ni tunu ya taifa letu, tuendelee kuilinda Mwenyezi Mungu anataka. Asanteni sana.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.